Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Uchungu yule mzee akilia pale, inatia uchungu huyu msichana mdogo hapa akizungumza.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe, una share ndio wa kwanza kupata the next episode. Naam, imekuwa afueni kubwa sana kwa wakazi wa Kambe Ribe, Kilifi County, ambapo aliyekuwa governor Mombasa Ali Hassan Joho ambaye kwa sasa ni CS wa mining alipitia kule na kuwasikiza vilio vyao, ambapo kuna kampuni moja tajika inayosambaza simiti nchini Kenya ilikuwa donda sugu kwa wao, lakini CS huo Ali Hassan Joho akawaahidi wakazi hao ya kwamba atawasaidia na kampuni hiyo kama haitafata matakwa ya wakazi wao basi itabidi ifungwe. Hizi hapa video kwa hisani, na kabla hujamaliza kuwatch hii video make sure una subscribe alafu una share ndio tuweze kupata views nyingi na pia uwe wa kwanza kupata the next episode.
Kwa nini tunafanywa hivi? Kwani sisi sio Wakenya? Viongozi mko wapi?
Ikiwa sahihi tunahangaishwa hivi, hawa watakuja kuelewa nini baadaye? Tunadai haki yetu kama wakaazi wa Mbuyuni. Sauti yetu hatuuzi, hatuondoki.
Hivi vita si vigeni, vimetoka zamani. Tumeteseka kama Wakambe Ribe.
Niko na mamangu mzazi anagonjeka mpaka sasa sijui nifanye nini kwa sababu ya kifua. Hata juzi nilichukua makozi yake nikapeleka hospitali, sijaletewa majibu, lakini nafuata hayo maagizo ya daktari.
Wakipiga king'ora, kitu cha kwanza hata hicho king'ora chao hakijaisha, washalipua baruti. Baruti yenyewe ni kali, nyumba ukitegemea inatingisika namna hii.
Zimepasua vyoo, nyumba imejengwa, utaipata nyumba iko na crack kutoka juu mpaka chini.
Ile mlio wa baruti unafanya mpaka kina mama wakati mwingine wanakuwa na miscarriage, mheshimiwa.
Hata mifugo ambayo tulikuwa tukifuga iko hapo inakula manyasi yamejaa vumbi, wanafura mbuzi wanakufa, tunachinja na mbuzi haliki sababu ya ule ugonjwa.
Raw material wanachukua katika mashamba yetu, cheap labor ambayo wanaendelea nayo ni watoto wetu wachache sana. But we are not seeing any benefit from this management.
Au hatuna maana? Sisi hatuna maana sisi Wakambe, lakini ardhi yetu ina maana, maana inawatajirisha wao.
Hayo mambo yote ni mambo ya mining. So ndiposa hii kamiti ya mining iko hapa.
Kama nyinyi ni kweli mmekuja mnatuthamini sisi kama wananchi maskini, wananchi ambao katiba inawalinda na sheria inawalinda, mtusaidie.
Mimi ndio kumwambia babangu huyu tutatatua. Mimi nakuhakikishia tutafanya nini? Tutatatua. Unajua kuna watu wengine wakizungumza hapa unasikia hisia kwa moyo ndani. Na haki ikizungumzwa, hata kama wewe ni shetani aina gani, haki ikizungumzwa utaisikia.
Inatia uchungu yule mzee akilia pale, inatia uchungu huyu msichana mdogo hapa akizungumza. Nyufa kwa nyumba ni kweli, uavyaji wa mimba kina mama ni ukweli, magonjwa ya ngozi ni ukweli.
Leo ni leo, asemaye kesho leo kitaelewe.
Do you know something called silica dust?
Yes, sir.
You know the harm? Unajua? Unajua the harm it causes?
Yes, sir.
And you're okay that people die, but you make your billions?
No.
So therefore, you've contravened the law, and therefore I direct my PS institute the process of giving a notice for closure of this factory until they comply fully. Sorry, Maisha.
Kwa mara ya kwanza tumepata CS ambaye amekuja chini ili kusikiza vilio vya wananchi.
Mheshimiwa Joho, nataka leo nikubaptize, nikuite Musa aliyewachukua wana wa Israel kutoka Misri hadi Kanani.
Na kwa sababu ya hiyo, waziri, kwa niaba ya bunge nasema umefanya kitendo mzuri kukaa na watu wako, kusikiza mambo, tutatue tatizo once and for all.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.